Kwa majina naitwa Daudi Juma, katibu chama cha mpira wa miguu mkoa wa Singida. Naam, utarajie utaona kozi nyingine tofauti na hii ya grassroots, lakini kwanza tunaendelea kutoa grassroots kwa sababu kama ulivyomsikia mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa amesema tupo kwenye program ya Football for School ambao lengo kubwa ni kuandaa vijana walioko katika shule za msingi hawa wenye umri mdogo ili kuweza kucheza ule mpira. Kwa hiyo hatuwezi tukaenda kucheza mpira bila kuwa na wataalamu. Kwa hiyo tunatumia nguvu kubwa sana kipindi hiki kabla ya mradi wenyewe mwezi wa 4 ambao utatoa vifaa, mipira ikiwemo mipira kwa ajili ya hizi shule za msingi. Grassroots ni kozi ambayo inamwandaa mtoto katika ngazi ya awali. Kwa hiyo leo tumeanza na Singida Manispaa. Kwa hiyo baada ya Singida Manispaa tutaenda Manyoni. Manyoni wao watajumuika na Itigi. Baada ya Manyoni tutakuwa katika halmashauri ya wilaya ya Iramba ambao wao watajumuika na Mkalama. Kwa hiyo tukishamaliza zoezi la grassroots mwezi wa 4 mapema kabisa mwanzoni, nafikiri kati ya tarehe 11 tutakuwa na kozi ya CAF Diploma D ambayo ndio ngazi inayofuata baada ya grassroots. Kwa hiyo ni mwendelezo. Baada ya Diploma D tutaenda C, hivyo hivyo tutakuwa tunaendelea na hizi kozi ili kupata wataalamu katika mkoa wetu. Kwa hiyo uwepo wa wataalamu wengi katika mkoa watajiingiza katika hizi activity. Sio kwamba wote wataenda kufundisha, kuna wengine watabaki, lakini lazima tutapata wawili watatu, wale ndio itakuwa chachu ya maendeleo katika mpira wetu wa miguu kwenye mkoa wetu wa Singida.
Kwa majina anaitwa Saidi Athmani Mtunda, natoka shule ya msingi Ukombozi. Kwa mafunzo haya ya grassroots tuliyoyapata, kwa mimi mmojawapo niliyoyapata, kwanza nilikuwa sifahamu. Sasa hivi nimefahamu mafunzo haya na nimeyapata vizuri na nitaenda kuyafanyia kazi. Then naamini italipa kwa jinsi nilivyojifunza, kwa sababu mambo mengi nilikuwa siyajui. Sasa hivi nilivyojifunza nimeshayajua. Kwa hilo mimi namshukuru mkufunzi wetu, pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuanza salama na kumaliza salama.
Kwanza kwa majina, mimi naitwa Mwalimu Karigo. Mimi kwa mwaka huu ndiye mratibu wa michezo kwa mkoa wa Singida upande wa shule za msingi ama UMITASHUMTA. Na nashukuru katika mafunzo haya, kwanza niliweza kupata uongozi nikiwa kama mwenyekiti wa mafunzo haya. Namshukuru Mungu kwamba yameenda vizuri, na katika mafunzo haya kwamba tumejifunza vitu vingi. Kitu kikubwa ambacho nimeweza kujifunza zaidi kwamba kumbe hata hawa watoto hususani wa shule za msingi UMITASHUMTA, walimu tulio wengi tulikuwa tunawadidimiza watoto ama tulikuwa tunawaonea, kwa sababu vitu ambavyo tulivyokuwa tunawapa ni tofauti kabisa na umri wao, ni tofauti kabisa na vile vitu ambavyo vilivyokuwa tunatakiwa tuwapatie. Hivyo basi kwa kifupi, yani mimi ninachojivunia kwenye hili ni kwamba moja kwa moja naenda kufanya kile kitu ambacho na imani kwamba mafunzo haya yameenda vizuri kwangu mimi na kwa washiriki wote ambao nilikuwa nawaongoza.
Sisi kwanza kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo ameendelea kuipa michezo kipaumbele, lakini nashukuru Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa namna ambavyo wameridhia kuwepo kwa kozi katika mkoa wetu wa Singida kwa kushirikiana na Chama cha Mpira wa Miguu mkoa wa Singida. Kozi hii inaenda sambamba na utekelezaji wa ilani ya chama tawala. Ukiangalia kuna maeneo mengi ambapo wanajaribu kuzungumzia vituo vya kuendeleza wachezaji, wana michezo, vijana, vituo vya kuendeleza vijana. Sasa ukiangalia tunavyozungumzia vituo vya kuendeleza vijana, moja kwa moja tunataka tuwapate walimu ambao ni sahihi wa kuweza kuwaendeleza vijana. Ndo sasa uone uhusiano wa vituo hivi vya kuendeleza vijana na mafunzo haya ya grassroots program ambayo yako chini ya Shirikisho la Mpira wa Miguu kwa kushirikiana na FIFA na Chama cha Mpira wa Miguu mkoa. Kwa hiyo tunaona kama sasa tuko katika utekelezaji sahihi wa yale malengo ambayo tunayasimamia kila siku. Tunapongeza sana Chama cha Mpira wa Miguu, tunapongeza Shirikisho la Mpira wa Miguu, lakini tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo ameendelea kusapoti hasa katika eneo la maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Lakini pia namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa sababu pia mkoa wake sasa unaendelea vizuri kila sekta. Leo tuko hapa tunaona namna ambavyo michezo imepata fursa, imepata kipaumbele na kuona kwamba tunaandaa wataalamu. Wataalamu hawa wataenda kufanya kazi katika maeneo Tofauti tofauti. Lakini kama mlivyosikia Mheshimiwa Mwenyekiti akiwa anafunga amesema mafunzo haya yataenda hata katika halmashauri zingine. Sisi kama mkoa tunashirikiana na chama cha mpira wa miguu mkoa ili kuona tunawahabarisha kwanza wale na kuwaandaa ili muda wao wa mafunzo ukifika basi kusiwe na changamoto ambazo zinaweza zikawapelekea wakashindwa kuendesha mafunzo yao haya.
Naitwa Raymond Gweba, ni mkufunzi wa Grassroots kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Nimekuwa na darasa hili kwa muda wa siku 5 kuanzia Jumapili. Hatimaye wamefikia muda wa kukamilisha mafunzo haya. Darasa, muonekano wa darasa lilikuwa lipo katika muonekano mzuri. Kwanza inaonekana kabisa hata waliokuwa selected kuja kwenye mafunzo ni walengwa hasa, sababu idadi kubwa ya washiriki wa kozi ni walimu kutoka shuleni, ambako huko ndiko tunakolenga zaidi katika program za watoto. TFF target yake kubwa, tukifanikiwa kila shule angalau iwe na kocha wa mpira wa miguu wa watoto. Kwa hiyo wao walimu waliokuja 32, tuna imani kwamba yale ambayo tunayatarajia na tunayakusudia katika shirikisho yatakuja kutokea ndani ya mkoa wa Singida. Lakini la kwangu mimi kusema kwa wao washiriki, mafunzo wameyapata, nadharia darasani na mazoezi kwa vitendo uwanjani. La kwangu mimi wayatendee haki haya mafunzo.
Mimi kama mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa chama cha mpira wa mkoa wa Singida Sirefa, majina yangu kamili ni Omar Salmu Hamisi Kinyeto, pia ni mheshimiwa diwani manispaa ya Singida. Leo nimepata bahati ya kuhudhuria kozi ama kufunga mafunzo ya makocha ambaye imefanyika mkoani kwetu, mkoani Singida, na ambacho nimeona ni kibora zaidi ni kuhakikisha kwamba mpira unachezwa na watu ambao wao ni taaluma na wamepata mafunzo kutokana na watu ambao wameweza kuhudhuria mafunzo ya ukocha, kwa sababu mpira huu sasa hivi mpira ni kazi, mpira ni ajira. Sasa haiwezekani ikawa watu wanacheza mpira lakini walimu wao hawana mafunzo. Kwa hiyo hiyo inaleta chachu. Na jinsi gani umeona mwitikio wa viongozi na makocha kujitokeza kushiriki katika mafunzo haya?
Naam, kwa hiyo unawaambia nini sasa ambao wamepata mafunzo haya?
Na ninawaambia sasa watumie taaluma yao waliofundishwa na wahakikishe sasa tuone matunda kwamba sasa mpira wa Singida unakuwa, kwa sababu ukiangalia historia sasa hivi ya mpira wa Tanzania, kila timu inasema inataka kuleta kocha kutoka nje. Sasa tunajiuliza swali, tunapotoa mafunzo haya na hasa TFF inatuletea wakufunzi kuhakikisha kwamba mpira unachezwa ndani ya Tanzania, basi na hii inaomba sasa ichukuliwe kwamba mpira huu sasa ufundishwe na wakocha wazawa ndani ya Tanzania na ndani ya vilabu vyetu vya nchini Tanzania, badala ya kutegemea makocha kutoka nje.